Presents
It's an Urban Pulse production.
Diamond.
Nenda kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mi, nasema kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado
Hi there.
Hello.
You okay?
mwambie nitayaongeza.
I'm fine, thank you.
So ningemuri nyota na mwezi
My name is Nocha.
Karibu.
iwe mali yake yeye,
We have appointment to see
Okay.
tatizo siwezi
Ambassador today.
Oh, very good. Could you please be seated first for a few minutes?
Okay, thanks, yeah?
Yeah.
Okay, nice to meet you.
nilikuwa sijui kamwambie, akanidekeza kishenzi kwa nyimbo nzuri ni mwimbie, so asidanganywe na gari burudani na fedha, mimi akanichukia.
Hela vibaya.
Thamani penzi nalompenda
Mheshimiwa.
Yes. Hello, how are you? Karibu sana. Balozi wa
Anaitwaje?
Anaitwa Diamond.
Diamond ndio balozi wa kupigania
Malaria.
Vita dhidi ya malaria.
Vita dhidi ya malaria, yeah.
aha.
Naibu balozi Bwana Chabaka na balozi mwenyewe Balozi Peter Kallaghe.
Shikamoo. Shikamoo.
Yeye ndio rais wetu hapa England na anaturepresent.
Nani balozi mwenzetu?
Tumekutana mabalozi au yeah.
Mabalozi wenyewe. Mimi naitwa Frankie kutoka Urban Pulse.
Yeah. Na mimi naitwa Baraka Fosto Juana na Nocha.
Mimi naitwa Nocha.
Yeah, sisi ndio tuna run Urban Pulse. Lakini kitu muhimu ni kwamba Mr. Diamond yuko hapa kupromote cause yetu ya vita dhidi ya malaria, na katika show zake atakazofanya baadhi ya mapato tutatumia kwenda kununua vifaa vitakavyosaidia kupigania vile kama neti na some spraying chemicals kuua uzalishaji.
Vita dhidi ya malaria.
Yeah. Kwa tumemleta hapa wasalimiwe mabalozi, mjue, of course vile tunajua nyinyi mmesaidia sana kuwepo hapa kwa jamaa.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo ndio tumekuja hapa kusalimia.
Hapana, karibu sana bwana. Karibu sana, hongera sana.
Asante sana. Asante sana.
Lakini shughuli unazofanya ni muhimu sana kwa sababu kweli watu wengi sana wanakufa kwa malaria.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo tunakupongeza kwa kujitolea kwako kwenye kitu. Na tunaomba watu wajitokeze sana siku ya Jumamosi kwenye event.
Asante sana. Ya kweli.
Nadhani utatoa show nzuri pale.
Kweli. Kabisa, unajua uzuri kwamba mimi najiandaaga kufanya kitu chochote.
Sawa sawa.
So nategemea tu support kutoka kwa Watanzania wenzetu na wengine wote ambao wako huku, tushirikiane pamoja, tupige vita dhidi ya malaria na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ni kikubwa zaidi ni kwamba unajua watu wengi wamekuwa affected na ugonjwa wa malaria, lakini impact bado nafikiri bado knowledge ya watu hawajahamasika vizuri. Kwa sisi the reason ambao tuko hapa tunataka kuipigia debe ili kwamba tu understand kama Mheshimiwa Balozi alivyosema, malaria kama mlikuwa hatujui, malaria inaua zaidi ya ukimwi.
Sana tena.
Ni ugonjwa ambao unaongoza sasa hizi namba 1 kuua watu wengi. Kwa hiyo kama tusipopigia debe, kama tusipo make awareness, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshaumwa mara nyingi, tunajua wewe hata unayeangalia sasa hizi umeshakuwa affected, unajua mtu ambaye amefariki katika nyumba labda familia na nini ame affect na malaria. Kwa hiyo sasa let's fight together, we need to make awareness.
Alafu inaua watoto na wakubwa, wenye afya na wasiokuwa na afya. Kwa mfano juzi tu tumempoteza kocha Mzirai, sio is a healthy man, sio, lakini ndio hivyo malaria.
Malaria.
Yeah, may he rest in peace.
Na kitu kimoja tu ambacho mimi kinanisikitisha sana, malaria unaweza ukawa eliminated.
Yeah.
Ni ugonjwa ambao tunaweza tukiamua, kwa sababu kwenda kusafisha mazingira, Kwa sababu wewe ni kwa vidudu wanaozaliana, ukienda ku clear madimbwi umetoa malaria. Sasa kwenda kusafisha mazingira mpaka tupate PhD, jamani, it's a common sense, it's time to do something.
Yeah.
Kabisa, Mheshimiwa, mimi ni mmoja wa watu ambao najitahidi sana kupigana vita na hilo swala. Hata kule nchini kwetu kuna baadhi ya matamasha ambayo tunaandaa mtaani kwetu, kwa sababu asilimia nyingi na imani kule sehemu ambazo hazijakuwa sana kimaendeleo kama kwetu Mbagala Mbagala kule wapi Tandale Tandale. Unajua kuna watu wanajisahau sana, wanafikiria tu ni ukimwi na nini, sio tunajitahidi labda mitaro kuzibua, kufanya nini, kugawa vyandarua na vitu kama hivyo. So ndio swala lingine ambalo limenileta hapa. Nashukuru kunipokea vizuri, nimefurahi sana.
Karibu sana. Lakini tatizo pia lazima tuseme kwamba lazima tukupongeze wewe kwamba huu mwamko wa wasanii wa Tanzania kujitolea kwa mambo mbalimbali ya jamii ni kitu kipya.
Kwa hiyo tuna wewe unajitolea, lakini naomba nao Watanzania wajitokeze ili tukuunge mkono kwenye hii vita ambayo ni muhimu sana. Kwa hiyo karibu sana Uingereza na tunatakia heri sana show zako ambazo utazifanya hapa.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana. Asante sana. Nimefurahi, nimeona kama inaonekana kama kampeni yangu itafanikiwa hivi ya kupiga vita dhidi ya malaria kwa sababu napata support kutoka sehemu mbalimbali. So unatakiwa na wewe hapo Mtanzania, hata kama sio Mtanzania but unatambua nazungumza nini. Ulisupport hapo tupige vita pamoja. Hala.
Mimi naitwa Rose Kiondo, nafanya kazi hapa ubalozini.
Urban Pulse ni vijana ambao wanajitahidi sana. Mfano mkubwa, wamemleta mwimbaji maarufu kutoka Tanzania ambaye anajulikana kwa jina kama Diamond kwa ajili ya kupiga vita dhidi ya malaria. Kwa hivyo ni vijana kwa kweli ambao wanahitaji support, na sisi hapa ubalozini tuko tayari kuwasaidia katika hali yoyote vile ambayo tunaweza kusaidia ili wapige hatua za mbele.
Kwa hiyo nimefurahi sana kumwona huyo kijana ambaye ndio balozi wa hiyo nini kupiga vita nani malaria, yuko hapa ili kusudi kuja kuwakilisha. Kwa kweli naomba tungempa ushirikiano mzuri sana ili kusudi aweze kufanikisha huo uwakilishi wake.
Big up for Urban Pulse.
Urban Pulse.
Nenda kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mi, nasema kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado.
It's a Urban Pulse production.
Urban Pulse. Jealousy's such a big disease, so get well soon. I know you're trying to start this beef with me, but I ain't got the time.